Katika ule mwendelezo wa kutafuta updates za kimichezo na maoni ya wadau na wachambuzi mbalimbali, watu wenye influence kubwa ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Nazungumza na Aidan Mlimila, mchambuzi wa mpira kutoka Azam TV, kwenye kile ambacho nitamuuliza mimi kwa wingi na uchache wake, masuala ya michezo yanaendelea kwa sasa currently na vitu mbalimbali. It's all about sports. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama. Anaitwa Diego, nyuma kamera ni Inostam, usiniache. Kaka, habari?
Shwari, mambo yanasemaje?
Salama uzima.
Kama kawa.
Bwana, kesho panapo majaliwa 13 mwezi wa 8 22 mwaka tunakwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani. Ni mchezo ambao unachukua hisia kwa wadau wengi wa kimichezo sana hapa Tanzania. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani kwanza kwa jinsi ambavyo timu hizi mbili zimefanya sajili zake?
Well, kwanza tunakwenda kushuhudia mechi ambayo itakuwa ngumu kama ambavyo always mechi ya Simba na Yanga imekuwa ama dabi imekuwa, na itakuwa mechi ngumu kwa sababu ya mazingira ambayo yanazunguka mchezo wenyewe, kwa sababu hii ni mechi ambayo tunakwenda kushuhudia timu zote mbili zikiwa na wachezaji ambao wana fresh legs. Yani ukiangalia msimu ndo kwanza unakwenda kuanza. Kwa tafsiri yake ni kwamba timu zote Simba watakuwa na sehemu kubwa ya wa key players wao na group zima la wachezaji wanakwenda kwenye hii mechi wakiwa na miguu ambayo iko tayari kwa ajili ya kushindana. The same pia kwa upande wa Yanga, na nadhani pia tutakuwa na mechi ngumu zaidi kwa sababu ya mazingira ambayo nafikiri Simba watakuwa nayo kuelekea kwenye huu mchezo tofauti na mechi iliyopita. Mechi ya mwisho wanakutana ilikuwa Mwanza, kama unakumbuka kwenye ile mechi Simba waliingia kwenye mechi wakiwa na miss players wao wengi sana. Nakumbuka ni mechi ambayo pia tulimshuhudia Jimson Mwanuke akitumika kama fullback wa kulia, sio nafasi ambayo sio natural position kwake yeye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii mechi tayari wana Shomari Kapombe amerejea, Israel Patrick Mwenda pia yupo na baadhi ya nyota wengine ambao hawakuwa sehemu ya ile mechi. Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa Simba kuna kitu fulani ambacho kitaongezeka ambacho ninaamini kitakwenda kuongeza huo ugumu wa mchezo. Same pia kwa upande wa Yanga. Yanga wanakwenda kwenye hii mechi wakiwa wameimarika zaidi ya pale ambapo walikuwa kwenye mechi iliyopita. Mechi iliyopita wanafunga Simba pale Mwanza. Ukiangalia kuelekea kwenye huu mchezo wamefanikiwa kuweza kuboresha baadhi ya maeneo mengi sana. Tayari kuna maingizo ya watu kama kina Stephen Aziz Ki ambaye ninaamini presence yake anakwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye ile attacking third ya upande wa Yanga, lakini pia wapo watu kama kina Bigirimana wameongezeka kwenye timu. Kwa hiyo unaona kabisa mazingira ambayo timu zote mbili wako nazo kuelekea kwenye hii mechi yanatupa taswira ya kitu gani ambacho tunatakiwa tutarajie siku ya kesho pale kwa Mkapa.
Eneo la kiungo la Simba ukikompea na eneo la kiungo la Yanga, kuna maingizo mapya yamefanyika. Yanga ameingia Gael Bigirimana, nyota wa zamani wa Newcastle ya Uingereza. Simba ameingia Nelson Okwa, kuna Victor Patrick Yapan. Kwa namna ambavyo ujazo wa viungo wapo katikati ya uwanja, na ndio eneo ambalo mtu akilishinda anashinda mechi bila shaka.
Of course, kwenye modern football ama soka la kisasa, moja kati ya maeneo ambayo huwa yana nafasi kubwa ya kudetermine matokeo kwenye mchezo, eneo la katikati mwa kiwanja. Hili ndio eneo ambalo mambo yote ambayo yanafanyika kwenye mchezo kwa kiasi kikubwa yanaanzia kwenye ile eneo. Kwa hiyo ukiangalia Yanga ni kweli miongoni mwa maeneo ambayo wamenufaika zaidi na hili dirisha la usajili ni eneo la katikati mwa kiwanja. Ongezeko la mtu kama Bigirimana ni ongezeko ambalo linakwenda ku strengthen moja kwa moja ilo eneo. Tulishuhudia msimu uliopita mara nyingi alikuwa akicheza yani Kibangala Litombo ambaye naturally ni central defender, lakini ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa chini, lakini presence ya mtu kama Bigirimana tafsiri yake ni kwamba inaweza kuanza kumpa nafasi mwalimu kuanza kumtumia yani Kibangala Litombo kwenye eneo ambalo pengine alikuwa akitumika kwa miaka mingi sana kama central defender. So ukiangalia pia wameongeza watu kama kina of course Stephen Aziz Ki ambaye ni kiungo mshambuliaji. Wameongeza pia mtu kama Bernard Morrison ni kiungo mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo unaona ni dirisha ambalo Yanga wamefanikiwa kulitumia ku strengthen baadhi ya maeneo ambayo of course last season walikuwa bora, lakini msimu huu ongezeko la wachezaji inakwenda kuongeza thamani kubwa na ku widen pengine lile gap ambalo walikuwa nalo na timu nyingine. The same pia kwa upande wa Simba. Simba last season moja kati ya maeneo ambayo kwangu mimi nafikiri walikuwa wana shida kubwa sana ni kwenye midfield. Nakumbuka mchezaji pekee ambaye at least alicheza almost kwa msimu mzima pasina kupata changamoto zozote alikuwa ni Mzamiru Yassin. Jonas Mkude hakucheza kwa sehemu kubwa ya msimu. Sadio Kanouté pia alikuwa ni mtu wa kuingia na kutoka. Nafikiri ndo options pekee ambazo last season Simba walikuwa nazo. Kwa hiyo msimu huu Unaona moja kati ya maeneo ambayo viongozi wa Simba wamejaribu kwenda na kuyaimarisha eneo la katikati ya kiwanja. Ongezeko la mtu kama Victor Akpan kwangu mimi ni moja kati ya maingizo ambayo ninaamini yanakwenda kutransform Simba kwenye hilo eneo kutoka kwenye pale ambapo alikuwa last season kwenda kushindana kwenye msimu huu. So nafikiri ni eneo ambalo ninaamini timu ambayo itafanikiwa kufanya selection sahihi, kwa sababu ukiangalia moja kati ya faida ambazo mwalimu Nabi uko nazo, moja kati ya faida ambazo mwalimu wa Simba ambaye ni Bwana Zoran sio yuko nazo ni kwamba ana options nyingi sana kwenye haya maeneo. Yaani Simba, ukiangalia Simba, Yanga wana options nyingi kuanzia maeneo ya katikati kwenda mbele. Kwa hiyo ni maeneo ambayo walimu wa timu zote mbili wanahitaji kutuliza akili sana kufanya machaguzi sahihi ya hayo maeneo. Kwa mfano Simba mpaka sasa kuna central midfielders kama wanne ambao wote wana nafasi ya kuanza mechi ya kesho. Wapo watu kama kina Sadio Kanouté, Jonas Mkude, Victor Akpan, Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama ambaye ni kiraka. Kwa hiyo kuna options so chini ya players watano ambao wote wana nafasi sawa kuanza. The same pia kwa upande wa Yanga. Kwenye midfield wana watu wengi. Wapo watu kama wakina Yannick Bangala Litombo ambaye pia ni kiraka nimemzungumza hapa. Nimemzungumza mtu kama Bigirimana, wako watu kama akina Faisal, wapo watu kama akina yes. Kwa hiyo kuna options nyingi sana. Kitakachoamua nafasi ya timu kuwin hilo eneo ni kwenye namna ambavyo kila mwalimu atafanikiwa kuweza kufanya machaguzi sahihi ya watu wa kuanza kwenye haya maeneo, na timu ambayo itakuwa bora kwenye hilo eneo naamini itakuwa na nafasi kubwa sana kuweza kuchukua mchezo na pia kwenda kushinda.
Sawa. Tustiki hapo kwa Simba kwanza. Nataka kufahamu selection yako wewe, favorite wako hasa eneo la katikati. Kuna Victor Patrick Akpan, yuko Sadio Kanouté, yuko Nasoro Kapama, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin na kama kuna mwingine yote ulimsahau hapo. Kati ya hao ambao wapo kwenye eneo la kiungo wa chini kwa Simba, nani ambaye kwako unafikiri wakianza iwe ni wawili au mmoja, Simba itakuwa na mwendo mzuri sana eneo la kati?
Well, of course kwanza ningeanza kwa kuchagua system ya uchezaji kwa sababu of course kwa Simba karibuni tumekuwa tukiwazoea kuona wakicheza kwenye system ya 4 2 3 1, sio? Kwa maana unaanza na defenders wanne, then unakuwa na double pivot ya viungo wa chini ambao wanacheza mbele ya ule mstari wa kwanza wa walinzi. Sasa kwangu mimi, kwa options ambazo Simba wako nazo sasa hivi na kwa aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo, Yanga ambayo moja kati ya maeneo ambayo wako strong sana ni kwenye midfield. Kama ningekuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba, ningemshauri au ningemshawishi mwalimu Zoran kuanza na Jonas Mkude kwenye hilo eneo pale chini, lakini pia ningeanza na either Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin kama double pivot pale juu, kwa sababu Mkude ni holding midfielder ambaye sio mzuri sana kwenye ule muda ambao timu inakuwa haina mpira, sio? Kwa hiyo Mkude huwa anakuwa comfortable sana endapo kama utamwekea mtu ambaye atamsaidia kwenye kukaba. Nikimtazama Victor Akpan sio mzuri sana kwenye kufanya hilo jukumu. Kwa hiyo ningeanza na either Mzamiru Yassin ambaye ni mzuri kwenye kukaba ama Sadio Kanouté ambaye ni mkabaji mzuri sana. Kwa hiyo ningeanza na either Jonas Mkude ama Mzamiru Yassin chini, then juu yao ningeanza na Triple C Chama kwenye shimo pale, then flank moja ningeanza na Sakho ambaye angekuwa na attack kutokea upande wa kushoto, then Okrah, Augustine Okrah ange attack kutokea upande wa kulia, alafu unaanza na mshambuliaji mmoja pale juu ambaye ni either anaweza kuwa ni Moses Phiri ambaye of course sio natural namba 9, lakini ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye hiyo role. Lakini pia ziko options nyingine kama wakina John Bocco, wapo wakina huyu kijana ambaye katoka Mbeya Kwanza sasa hivi, Habibu Haji Kyombo, kuna huyu mzungu wa bwana Ahmed Ali yuko pale pia. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ningeanza na hiyo system ya wanne, wawili watatu mmoja, ambako chini ni Jonas Mkude na Eiza Mzamiru Yassin ama Sadio Kanouté, afu juu yao ataki midfielders watatu ningeweka Sakho kutokea upande wa kushoto, Okrah kulia, then Chama kwenye shimo pale kama namba 10.
Kwa hapo mbele options zilikuwepo nafasi ya striker Bocco, Dejan Djordjevic, yuko Habibu Kyombo, kuna Moses Phiri ambaye pia anaweza kucheza hapo. Kwa hao ambao wapo kwenye eneo ile, nani ambaye kwako akianza?
Nafikiri endapo kama Simba wataamua kuanza na Moses Phiri, basi itakuwa ni mechi ambayo walinzi wa Yanga watakuwa na mechi ngumu sana. Ile comfortability ambayo walikuwa nayo kwenye mechi zilizopita pengine hawataipata kwa sababu ya namna ambavyo I mean, huyu Moses Phiri amekuwa na technical ability ya juu sana. Sio namba 9 sio mtu wa kusimama. Kwa kama unaanza na yeye pale, tafsiri yake ni kwamba wale central defenders wa Yanga watakuwa na kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu watakuwa na mkaba mtu ambaye asimami, anatembea muda wote, lakini pia ni mzuri kwenye kuhold mipira, ni mzuri kwenye kupunguza na ni mfungaji mzuri sana. So kwangu mimi nafikiri option ya kuanza na Moses Phiri pale juu itawafanya defenders wa Yanga wawe na mechi ngumu sana kwenye mchezo wa kesho, na pengine ikawavurugia ile system yao ya wachezaji, kwa sababu Yanga pia ukiangalia kwa msimu uliopita tulikuwa tukizoea kuona wakifanya build up zao kutokea chini kwa defenders wao. Kwa kama unaanza na mtu kama Phiri, tafsiri yake ni kwamba unawaondolea ile comfortability ama Bigirimana kama atakuwa sawa, au pengine Faisal, I mean Faisal Salum kwenye double pivot. Then juu pale sasa, of course niliangalia mechi ya Yanga dhidi ya Vipers wakati Aziz Ki anaingia, nilikuwa naona muda mwingi anacheza kutokea upande, I mean kwenye upande wa kulia, flank ya kulia. Role ambayo kwangu I don't think kama ni role ambayo ina msuit ya moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia akiwa na ASEC Mimosas muda mwingi alikuwa anacheza kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji ambaye alikuwa ni yule nimesahau kidogo jina lake.
Alitimkia kwenda Ulaya.
Yes, alikuwa akianza pale, then Azizi anacheza kama namba 10 nyuma. So nafikiri juu hapo ningeanza na Stephane Aziz Ki kama namba 10 pale, then ningeanza na Bernard Morrison akitokea upande wa kushoto, then huku kulia ningeanza na Jezi. Yes, Jezi angeweza kwanza hapo, au ningeanza na Faisal, I mean Faisal kwenye role namba 10, then Stephane Aziz Ki nikampeleka kule kulia kwenye role ambayo alikuwa akifanya kwenye mechi iliyopita dhidi ya Vipers. Ingawa kwangu sidhani kama ni role ambayo itamfanya hawe comfortable zaidi kama ambavyo anakuwa comfortable akiwa kama namba 10. Then kule juu unamaliza na Faisal, I mean na Fiston Mayele, yes. Yeah, kama itakuwa hivyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo pia itakuwa mechi ngumu sana kwa upande wa Simba kutokana na aina ya watu ambao watakuwa na kazi ya kuwazuia. Faisal Salum kama akiwepo, IQ yake ya mpira, technical ability yake, the same pia kwa Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, pace yake, ability yake akiwa na mpira. Nafikiri ni mechi ambayo kama Yanga wakianza hivyo basi tunakwenda kushuhudia mechi ambayo pia defenders wa Simba watakuwa na maswali mengi ya kujibu kutoka kwa hii safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Aidan.
Shukrani sana.
Tukitaka tena nafasi siku nyingine tunapata.
I don't know, tupo sawa.
Huyo ni Aidan Mlimila, mchambuzi wa mpira wa miguu kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi kwenye kile ambacho nimemuuliza, umesikia kinagaubaga masuala mzima ya kiuchambuzi kuelekea mchezo hapo kesho, Yanga dhidi ya Simba. Uwanja ni Benjamin Mkapa Lupaso. Saa 1 kamili za usiku tayari kitaanza kutimka pale. Mimi Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, Nite Diego, Ino Star nyuma kamera. Subscribe, bonyeza alama kengele. Bye.